Ni management na ndo wanaojua price ya msanii wao, nafikiri wao ndo wataongea nao, lakini sio kwa sababu Rihanna alifanya tena wewe ufanye. Sasa utaenda wapi? Utajua shughuli iko sehemu gani? Jamani, niko India hapa na shughuli. Hapana. Watu wanakutafuta, wanataka ukaperform. Ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwangu kwa sababu naweza nikasema ndo msanii wa pili, of course wa kwanza kutoka Afrika kwenda kufanya show India, kwa sababu sio eti unaenda kufanya show India, show ya Mtanzania aliye India. Unafanya show India kwa Wahindi. Umeona? Uliona ninavyofika airport mpaka nimeenda sehemu zote, nimezunguka, nimeenda Chandigarh, nikopo Delhi, na pia kuna marafiki zangu wengine pia tutaka tukutane Mumbai, na pia tuna kazi nyingi tumezifanya India, tutaenda kwa video pia. So inanipa ishara nzuri kwamba kazi ambayo naifanya inafika mbali. Hizi safari ambazo kuna wengine wanasema anazurura, uzurulaji naofanya unanisaidia. Kwa hiyo I'm so happy. Zangu nyingi kiongozi, si ndazibebaje? Yaani zangu mwenyewe zimenitosha kubeba, lakini hapo Kenya ni dakika 30 tu, nusu saa, saa moja imefika. Nafikiri wale wanaorganize wenyewe jinsi ya kuzifikisha. Kwa unaweza kubeba tuzo ya mtu ukaivunja, sababu niko na tuzo nyingi. Ningeweza kuvunja tuzo ya watu, lakini nimeongea na Harmonize, of course alinipigia na tumeongea. Sasa mimi na Harmonize tunaongea sana. Alinipigia tukaongea, nafikiri tuzo yake itamfikia. Hamna kazi rahisi, kupata tuzo ni kazi sana, unabidi ufanye kazi sana. Kila nilichoshinda wewe kafuatilie ni kwa namna gani ambavyo tunajituma mpaka tuna mimi silali mzee wangu. Mimi nazunguka kila siku. Kwa hiyo unajua naruka na ndege masaa 16, 13, 7, 8. Wengine wamelala nyumbani, mimi nahangaika sana. Nafanya kazi sana. Of course ukiangalia reaction ya kazi zangu nazofanya, unaweza ukaona mwenyewe kwamba okay, huyu jamaa ana deserve, na sio rahisi. Usiseme ni rahisi, ni kazi sana kushinda tuzo. Kiukweli kuingia kwenye moyo siwezi, lakini nitajibu kwa ninavyojua. Na ndio maana nilipost kwenye birthday ya Harmonize. Nafikiri mimi ni mtu ambaye huwa napenda sana kuweka amani, pasiwe na ugomvi, pasiwe na vita. Kama ambavyo mimi nimetoka Wasafi, changamoto zilikuwa ni nyingi, lakini at the end of the day tumeweza kuitunza amani na maisha mengine yanaendelea. Kwa sababu mtu mwingine anajua bana, zikishatokaga hela unanuna vita, mimi natoaje mahela yote hayo, lakini at the end of the day tunafanya kazi, tunafanya biashara na familia inabidi iendelee kuwepo. Same thing nikawa namwambia Harmonize, ni kitu ambacho Diamond pia alikiona pia, kwa sababu mimi nilikuwa na kila sababu ya kusema tunaweza tukagombana, umeona, lakini tuliweza kuitunza amani. Kwa hiyo nikamwambia pia sidhani kama kuna faida yoyote ya kuendelea kugombana. Nafikiri imefika time hata Harmonize mwenyewe ashaongea mengi kuhusu kuongea na Diamond kwamba tunafika time tushakuwa watu wazima, maisha mengine yanabidi yaendelee. Mtu anaweza akasema kwamba tunapunguza utamu wa game. Mimi nafikiri utamu wa game hauwezi kupungua kwa sababu competition itaendelea kuwepo hata kama mkiwa mnaongea, kwa sababu huyu akitoa kazi kali, mwingine atatoa kazi kali pia. Kwa hiyo inabidi mshindane kwa mafanikio ya kama sasa hivi mtaona Ray kashinda tuzo 5 na mwenyewe anaingia studio tena kurekodi mawe. So unanielewa sijui. Lakini tukikutana tunaongea, inapobidi kumpost na post, mimi nimepost Diamond ameenda kucomment, marafiki zangu kibao wana comment ambao ni wasanii wenzangu, na game inaendelea kwenda. Kwa hiyo mtu mwingine anaona huyu kafanya hivi, mwingine ataona kafanya hivi. So it's better tukaweka amani kuliko kuweka vita, kwa sababu vita inaishiaga sehemu mbaya na ina affect generation kubwa.